الحمد لله الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته، فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. الآية. ويقول أيضا: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtegemezea sifa zake na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani takatifu, hakika mwezi wa Ramadhani ambao kumeteremshwa ndani yake Qur'ani ni uongofu kwa watu na ni bayana ya uongofu, kuepukana na batili. Yeyote ambaye atashuhudia mwezi, yani atakuwa hadhir mwezi ukamwingilia wa Ramadhani, basi na ufunge huo mwezi. Aya inaendelea. Kisha aya tuliyoifuatiza inasema kwamba tangulieni katika msamaha wa Mwenyezi Mungu utokao kwa Bwana wenu na pepo ambayo upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi, iliyoandaliwa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini mtume wake. Hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, humpa amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa mno. Kwa aya hii ya pili, Mwenyezi Mungu kutuambia tangulieni, na mkikumbuka katika khutba zilizokuwa zimefuatana ndani ya Shaabani tulizungumzia mughafala, watu kughafilika, mpaka tukaja katika tiba Ya kughafilika, bila shaka kwa kiasi fulani tumenyanyuana na kutanabahishana mpaka tutakapoambiwa kuwa tangulieni, ina maana tumejiweka tayari kutangulia. Tangulieni kukimbilia msamaha wa Mola wenu. Na kwa aya hii ndipo tunapotoa maudhui yetu inayosema hapana budi upate msamaha kwa kuingiliwa na Ramadhani. Hapana budi upate msamaha kwa kuingiliwa na Ramadhani. Hilo ni kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, vile alivyojalia ni kama kwamba hataki itoke Ramadhani ubakie na dhambi, ije Ramadhani upatikane una madhambi. Mpango wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka ikija Ramadhani wewe tayari ushafuta dhambi na unaongeza kujisafisha. Hili ndilo lengo, na ambaye hasamehewi basi kakataa mwenyewe. Ndiyo uiangalie hadithi hii ambayo ni ghaya. Hadithi ni maarufu sana, lakini ni upeo wa kuonyesha Mwenyezi Mungu hataki kutubakisha na dhambi, hataki kutubakisha na dhambi kabisa. Iangalie hadithi ambayo imetoka kwa Malik bin Huwairith radhiyallahu anhu, asema, na ni hadithi wengi twaijua na twaweza kusema karibu wote twaijua, hadithi inayosema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, dhata yaumi, siku moja, saida almimbara, alipanda mimbari yake hiyo, faraqiya ataba, akapanda kitaraja cha kwanza. Kainua mguu wake kapanda kitaraja cha kwanza cha mimbari yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, alipopandisha mguu wake katika kitaraja cha kwanza na akawa yuko katika kitaraja cha kwanza, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amin. Kaitikia amin. Thumma raqiya thania, kisha akapanda kitaraja cha pili cha mimbari yake. Faqala amin, kasema tena amin. Thumma raqiya thalitha au alatabata thalitha, kisha kapanda tena kitaraja cha tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala amin, akasema amin. Masahaba likawa lina maswali mengi neno hili lilorejelewa mara tatu. La yasmauna dua walakin yasmauna ta'mina, hawaisikii dua lakini wanasikia kuitikiwa amin. Ewe Mola takabali. Ikawa hapana budi wamuulize Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipomuuliza, fasaluhu faqal, wakamuuliza na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Jibrila, hakika Jibril, qala li, aliniambia mimi, man adraka Ramadhana Falam yughfar lahu faabadahu Allah, yule ambaye atakutwa na Ramadhani, atakuwa hai ije impate yeye Ramadhani, akawa hakusamehewa na Mwenyezi Mungu amweke kando. Angalia maajabu hapa tayari. Ikiwa una akili yako ya kuyafahamu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, taarif wa ta'tabir wa tatanabbah anna fi ramadhana yanbaghi alayka an tataqarraba ila Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuja wazi kukupambanukia kwamba wewe ijapo Ramadhani wewe wapasa kuwa karibu na Mola wako. Yaangalia haya maneno ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambiwa na Jibrila ameingiliwa na Ramadhani mtu ambaye hakusamehewa na akawekwa mbali. Hapa tunaelewa wazi kwamba Ramadhani ijapo sisi huwa tuko karibu na Mwenyezi Mungu, sisi huwa tuko karibu na pepo ya Mwenyezi Mungu, sisi tuko karibu na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya ni tafsiri ya amini ya kwanza, na ndiyo mazungumzo yetu leo katika tafsiri ya amini ya kwanza. Watatueleze taamini ya pili ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaeleza masahaba wake, akasema man adraka, yule ambaye adraka walidaihi, aliwapata wazazi wake wawili. Subhanallah, ukawapata wazazi wako wawili, kisha wadakhala nara faabadahu Allah, mtu huyu akaingia motoni na Mwenyezi Mungu akamweka kando. Vijana na wazazi wenu, hadhani babani wadaahuma Allahu lituftaha lakum babul janna. Hii ni milango miwili, wazazi wawili ni milango miwili Mwenyezi Mungu amekuwekea ili ufunguliwe milango ya pepo. Tahadhari, tahadhari na jeuri zako na nguvu zako na hadaa zako, ukaja ukamwona mzazi ni kero, wallahi wajifungia mlango. Ndipo mmoja katika wanavyoni alipofiliwa na mzazi wake akalia sana, jamaa huja wakimtazii, akawaambia, nyinyi mwaniona nalia nalia kwa sababu kwamba mamangu mzazi wangu amekufa, kwa sababu babangu amekufa. Hisilii hivyo, kinachoniliza ni kwamba ilikuwa huu ni mlango uko wazi wa pepo, kuanzia leo kufa mzazi wangu ushafungwa. Ikiwa kitambo wewe hukubeba ufunguo na ushafungwa. Haya ni maneno asema mwanachuoni kuwaambia waliokuja kumpa mkono wa taazia kwa kuwa ameondokewa na mzazi wake. Leo unapata mzazi wewe unamchezea, wewe unapata mzazi wewe unafanya si chochote. Shukuru ikiwa una mzazi wako uko hai, ukimbilie kuitafuta pepo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waman dhukirta, mtu wa tatu ni yule ambaye katika hiyo amini niliyotikia mimi ni yule ambaye pindi ulipotajwa wewe Mtume, falam yusalli alayka, akawa hakukusalia.
Uwe Muislamu kisha ati humsalii Mtume, Muislamu wa aina gani wewe? Wewe wafaa saa zote ung'ang'ane kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna kheri nyingi na faida nyingi katika salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hujui, basi fanya bidii usikose kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kuna mambo mengi hukufungukia wakati unapomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa turudi katika amini ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa riwaya hii ametueleza. Maanake katika riwaya nyingine imekuja khaba wa hasira, ametoka patupu na akahasirika aliyedirikwa na Ramadhani na akawa hakusamehewa. Lianna fihi, kwa sababu ndani ya Ramadhani kullu asbabil ghufran, kuna sababu zote za kusamehewa. Yani Mwenyezi Mungu ameweka hii Ramadhani kwamba wewe lazima usamehewe, lazima, isipokuwa useme na mimi sitaki, lakini Mwenyezi Mungu alivyoiweka ameiweka ni lazima usamehewe. Kwa hadithi ya kwanza inayosema man sama Ramadhana imana wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote mwenye kufunga Ramadhani imana, akiwa tayari ana imani yake kwamba hii saumu nayoifunga ni faradhi aloiweka Mola, hiyo tu, na hii nayoifunga natumaini kwamba nina thawabu kwa kuitekeleza nguzo katika nguzo za Uislamu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kuifunga Ramadhani ukawa na vitu hivi viwili tu, nafunga ni amri ya Mwenyezi Mungu na imani kwamba ni dini, na nafunga na matumaini ya kulipwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allahu akbar! Kwa hivyo tu utaupata msamaha huo kwa yaliyotangulia yote. Hiyo ni moja. Hadithi ya pili ni hadithi tunayoijua inayosema man qama Ramadhana, yoyote atakayesimama kusali ndani ya Ramadhani imanan, hali ya kuwa na imani kama katika hadithi ya kwanza, wahtisaban, na hali ya kutumaini kwa swala nayoiswali, nataka malipo, nataka msamaha, nataka kufungukiwa, nataka radhi za Mola, nataka pepo za Mola, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yalotangulia kutokana na dhambi zake. Tatu, ikiwa mfano ulikuwa katika ya kwanza hukupata, ukaja katika ya pili, pengine ndani ya Ramadhani hukusimama kisimamo chako cha usiku, imekuja kumi la kwanza hukusimama, imekuja kumi la pili hukusimama, imekuja kumi la tatu, mpaka imefika siku ile muhimu. Mtume asema man qama lailatal qadr, yoyote ambaye atasimama akiupata usiku wa cheo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yeye yalotangulia kutokana na madhambi yake. Jamaa, hebu angalieni, umeachia siku zote zimekwenda, pengine hukufanya kisimamo.
Ukaupata mmoja tu, utasamehewa yalotangulia kutokana na dhambi zako. Hapa yaonyesha kwamba hatutaki kupewa fursa ya kubakia na doa. Mwenyezi Mungu hataki kubakia na doa lolote. Twende hadithi ya nne. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, lisaimi da'wa, mwenye kufunga ana dua, la turad, hairejeshi dua hiyo. Ana dua hairejeshi. Ya lait law rafa'ta yadayk wabtahalta ila rabbik wa qulta ya rabbi innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kwa sababu una hakika mtu wa aina wewe hivyo ulivyo, maa saumika haqqaqa laka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna du'aaka la yurad, amekuhakikishia hivyo ulivyo, siku utakapokuwa na saumu imanan wa ihtisaban faduaaka la yuraddu, utakapoifunga hiyo saumu kwa imani na kuwa na matumaini, uinuapo mikono ukamwelekea Mola wako, dua yako hairejeshi. Je, ukimwambia Mwenyezi Mungu nisamehe yalotangulia yote, gete kimbele chenye kusema nafutiwa kila kitu, kwa sababu dua yako hairejeshi. Kisha ukitaka kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kupiga kisafisho kuhakikisha waja wake amewasamehe, asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lillahi utaqau, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao waja wake anaowaacha huru na moto. Wadhalika, na hilo kulla laila, katika hadithi yasema ni kila usiku tangu Ramadhani kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake anaowaacha huru na moto, kwamba moto usiwaguse. Sasa wanaoachwa huru na moto mkina nani? Walosamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tujibidisheni, tujeni katika kutafuta msamaha kwa mikono yetu, kwa macho yetu, kwa ndimi zetu, kwa miguu yetu, kwa masikio yetu, ili iwe Ramadhani ni mwili wetu wote. Kumbukeni safari moja katika Ramadhani kadhaa zilizopita tulikuwa na mada iliyokuwa ikisema, iko wapi Ramadhani yako? Mkononi mwako, mdomoni mwako, jichoni mwako, mguuni mwako, ama shikioni mwako? Kwa hivyo hivi ni viungo. Mwenyezi Mungu aliposema kuwa amekupa viungo si vya bure. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kila kiungo kina sadaka kwa mwanadamu, wama tamliku min al-a'dha. Kila kiungo ikiwa kina sadaka, una viungo vingapi wewe? Kuna dhahiran wa batina, na kila kiungo kikiwa kitatumikia ibada, wewe una ujira kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuhakikisheni kwamba Ramadhani imeingia, tumezinduka na tuko chonjo kuutafuta msamaha popote. Wakati habari itakufikia kwamba Ramadhani imeingia, basi uwe tayari wewe kufunga. Wachana na mizozo iliyoko, wachana na tofauti zilizoko, wala usije ikawa ni sababu ya Ramadhani wewe Na mtu, isiwe ni sababu ya Ramadhani wewe kumfitini mtu na vita na migogoro iliyojaa. Twaona kwamba maklipu yamejaa ya matatizo kutatiza watu, na masala haya hayana haja tena kupigiwa kelele, lianna alfadhaa wadhiha, anga iko wazi, watu wamepewa maelezo tofauti, kila mmoja amejua misimamo iko wapi. Hakuna atakayevutwa kuregeshwa nyuma, hakuna atakayetatizwa. Twaijua misimamo. Kuna wanaoamini kwamba wakati wowote Ramadhani ikithubutu wao wako tayari kuifunga, na kuna ambao wasema mpaka tushuhudie mwezi. Haya ni masala yako, hatuna haja nayo, hatuna mizozo nayo. Sisi itikadi yetu kama tunavyoitakidi, mwezi ukiingia popote tunafunga, na kuna wale ambao wanaitakidi vile kwamba mpaka wapate habari zao wenyewe. Yalikwisha hayo, hatutaki mzozo wa aina yoyote. Ni ifanywe ibada, tutafute msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanavyoni walibaini, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa kadri ya ufahamu wao. Tumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wale walioko tayari kuipokea Ramadhani waupate msamaha wa Mwenyezi Mungu, na tuwe ni wale ambao tumetolewa kando na ile amini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusiwe ndiyo sisi, sisi tuwe kando, tuwe kando, tuwe tuliodirikwa na Ramadhani tukafanyaje? Tukasamehewa. Tusiwe ni wale ambao hatukusamehewa, na tusiwe ni wale ambao walipata wazee wao wasiwaingize peponi, na tusiwe ni wale ambao katajwa Mtume wakakosa kumsalia. Mwenyezi Mungu zijalie ndimi zetu kila atajapo Mtume sallallahu alaihi wasallam tuinuke tukisema kwa ndimi zetu, Allahumma salli ala Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na tanabuhi hiyo, tusiwe mabakhili. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kukubaliwa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa qul barra.